A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alhamda miftahan lidhikri wa khalaqa al-ashya'a natiqatan bihamdihi wa shukri. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa maulaya sayyidul kainati Abul Qasim Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum rijsa wa tahharahum tathiran. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani ziwafikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu. Ndugu zangu, kwanza kabisa kwa mara nyingine pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja, kwa kila hali yake, kwa kutupa taufiki ima ya kufunga, ima ya kushiriki katika ibada, kwa vyovyote vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuturuzuku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Ndugu zangu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukumbushana alibainisha ni lipi lengo la kufunga funga hii ya faradhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi aliposema: enyi ambao mlioamini, mumefaradhishiwa kufunga kama vile ambavyo walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu. Na mashekhe pamoja na walimu wetu mbalimbali waliweza kuchambua ilikuwa kuwaje funga waliopita, ni akina nani ndio waliokuwa wamefaradhishiwa kufunga. Je, ilikuwa ni umma mzima ama ni baadhi katika umma? Ili mradi umma wetu huu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametufaradhishia sisi sote kufunga funga hii tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo na madhumuni akibainisha akisema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo kubwa la kufunga ilikuwa ni kuitengeneza nafsi na kuifanya nafsi kuwa ni bora na kutengeneza sehemu na cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kujizoesha kufanya yaliyo mema. Yalizungumzwa mambo mengi na yalitolewa ufafanuzi mambo mengi vile vile kutoka katika Qur'ani tukufu na kutoka katika sunna za maasumina alayhim afdalu salatu wassalam. Katika hayo tukikumbushana iliyokuwa lengo la kufunga na ni nini hasa walikuwa wakituhamasisha maimamu watukufu alayhim afdalu salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, as-siyamu laysa min at-ta'ami wash-sharab, funga haimaanishi tu kujizuilia kula na kunywa. Wal insanu yanbaghi an yahfadha lisanahu min al-lagwi wal-batil, na mwanadamu inampasa aweze kuhifadhi ulimi wake kutokana na mambo ya kipuuzi na batili. Fi shahri Ramadhan wa ghairihi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika hadithi nyingi ambazo zilikuwa zikizungumza adabu mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliambiwa pia sio kufunga tu kula na kunywa na yale mambo ambayo yametajwa kuwa ni yenye kubatilisha saum, isipokuwa mwenendo mzima unapaswa kubadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiwe sawa kama katika miezi isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uache kutizama mambo ya haramu, uache kusikiliza mambo ya haramu, uache kufanya mambo ya batil, ujishughulishe muda wote na mambo ya kheri na mambo mazuri. Yale yalikuwa si katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, bali na hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ndugu zangu waumini wenzangu, Vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, inapaswa tuwe tumechukua mazingatio ya kutosha ya kiimani na kiroho katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Isiwe kama yule ambaye aliyepigiwa mfano kwamba anaingia mtoni anaoga, alafu akitoka mtoni anaenda tena katika matope. Inakuwa ndio kazi yake, anaenda anaoga, anafanya tena katika matope. Anakuwa anafanya kitu ni cha kipuuzi, vile vile kisichokuwa na faida yoyote. Sasa mfano huu usije ukamhusu yoyote yule ambaye aliutumia muda wake katika kufanya mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kujaribu kuilinda saumu yake katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akajitahidi kuidhibiti nafsi yake katika mambo mengi yaliyo ya kheri na kuyaacha yaliyo maovu. Kisha baada ya kuwa tayari tumeshamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mtu yule tena tunamwona amerejea katika vikao vya umbea, katika vikao vya kusengenya, katika vikao vya dhulma, katika mambo ya batili, katika mambo ya haramu. Ibada ya mtu huyu itakuwa ni ibada isiyokuwa na athari yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba sababu ya kutufaradhishia kufunga ni ili tuwe wacha Mungu. Sasa ukitaka kufahamu ni namna gani ambavyo umeweza kunufaika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, angalia ni athari gani itakayejitokeza kuanzia mwezi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwaka ujao utakapokuja tena mwezi mwingine wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha salama. Ikiwa kama utakuwa ni mwenye kufanya mambo mazuri na mwenye kutoa athari nzuri iliyo njema, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani ulinufaika nao na ulikujenga. Lakini ikiwa kama baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukarudi tena katika mambo ya ajabu ambayo ulikuwa ukiyafanya kipindi kile na uliyatubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au haukuwa mwenye kuyafanya haya mambo ya ajabu isipokuwa ukaenda tena katika mambo ya ajabu baada ya kuwa ulikuwa ni mtu mzuri na umeshapita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi fahamu fika kwamba uliupoteza muda kwa kukesha na njaa na kusimama na kujitaabisha na kufanya mambo ya kheri pasina ya kuwa na faida, kwa sababu hayajakuathiri chochote katika nafsi. Hivyo tunapenda kukumbushana kwamba lengo la funga lilikuwa ni kumtakasa mtu na kumfanya kuwa ni bora. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunayopaswa kuyafanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujaribu na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo tuliyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuonyeshe athari yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa machache haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki katika mwaka wetu huu na awe ametukadiria yaliyokuwa mema, na insha Allah katika mwaka ujao atufikishe kuwa ni kwenye siha na salama, tuweze pia kupata mwezi mwingine na tufanye ibada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.